Katika utekelezaji wa mradi huu wa TANSHEP tuliofanya katika mkoa wa Kilimanjaro, Tanga na Arusha, kipato cha mkulima kimeongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 kulingana na mwanzo, ambapo watu wamepata mafanikio mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanaongeza kipato. Wakulima wengi katika vikundi vya wakulima katika kanda upande wa mkoa wa Kilimanjaro, Tanga na Arusha wameweza kubadili mfumo yao, lakini pia wameweza kusomesha vijana wao katika shule zilizo nzuri.
Ni kwamba hii mbinu ya shepu inabadili ule mtizamo ambao wakulima walikuwa nao wa kuzalisha kwa ajili wa kuzalisha na kuuza. Kwa sasa hivi inabadilisha kwamba wanazalisha kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo ili mkulima aweze kuuza zaidi, inatakiwa akafanye utafiti sokoni kuelewa soko linahitaji nini. Kwa hiyo unapokwenda kujua mkulima kwamba soko linahitaji nini, kwa hiyo na yeye anaweza kujipanga sasa akazalishe kulingana na mahitaji ya soko.
Na wito wangu kwa wakulima sasa hivi, tumekuja hapa mikoa 26, tunaenda kwa maafisa ugani sasa hivi na wa wilaya na wakata na vijiji. Kwa hiyo wito wangu wa wakulima watumie dhana hii ya SHEP approach. Kwa hiyo tutawaelekeza, tutawafundisha ili na wao waweze kupata faida zaidi katika kilimo hiki cha mazao ya mboga mboga na kilimo cha mboga mboga kwa ujumla.